Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekwambia leo bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, na hapa Mange Kimambi bwana ameweza kufunguka tena issue kuhusiana na sakata la Masanja Mkandamizaji pamoja na mkewe. Tunafahamu hiyo issue ilivyo nzito jamani, au sio? Ya hiyo issue kiukweli Tanzania hii sasa hivi kila mmoja issue ya Masanja pamoja na mke wake na kifo cha katibu, kila mmoja bwana anaiangalia kwa jicho lake mwenyewe. Sasa Mange Kimambi hapa amekuja na kuposti haya ni mahubiri ya Masanja Masanja Mkandamizaji kwenye kanisa lake la Feel Free Church. Mange Kimambi kaweza kuposti hapa, tumsikilize hapa Masanja.
Wife anajifanya ananionya show yake yeye sasa. Mimi hata sipataki shida. Siku hizi kila jioni namuingilia TikTok baby, baby TikTok check. Daida Insta baby check Insta. Baby. Alafu namwangalia hivi naona kama mwili unapunguza baby. Naambia mke wangu, naambia hivi, yaani wewe kazanga msuli tu. Twende tutoboe tuzeeke. Na wewe unakonda, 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 mwisho unapungua, unapungua, unatembea, nzi imetua juu. Naambia wife, namwambia baby, usije ukakonda ufe bila sababu. Maana yake kwa taarifa yako, mimi naoa.
So baada ya kuposti mahubiri akaja akasema mahubiri ya Masanja siku hizi ni mke wake tu. Anasema kwa hiyo Masanja akamgeuza mke wake ndo mahubiri kanisani siku hizi. Ila mtaona anaongea kama mzaha, ila anamaanisha kweli kweli. Huko ndani ukute anaambiwa kiukali. Unaona huko TikTok, unaona huko Insta unavyo nichafua. Hapo pa waifu anajifanya ananionya show yake sasa. Inamaanisha kuwa sasa hivi Masanja hata kimchiti Monica hana kauli ya kumkataza. Na hapo mwishoni kasema akifa yeye anaoa mke mwingine tena, na hisi anatamani hata aoe sasa hivi. Huyo ni Mange Kimambi kaweza kuya tafasiri au mahubiri ya Masanja Mkandamizaji. Huyo akaja akasema tatizo watu hawaelewi kuwa Masanja Mkandamizaji ameshamchiti sana Monica, ila sasa hivi ila sasa ni maana yake anafanya wazi kabisa bila uoga. Hawa waachane tu. Anasema hiyo nyumba yao itakuwa danguro, wanamchezea tu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba huyu kaka akachekiwe hayuko sawa kabisa, na yule mwanamke wake awe makini tu. Hivi anawezaje anasemaje kwamba anaweza hata kukuua usingizini. Okay. Kwa sababu kwamba makini na makanisa yenu mliokulia, Katoliki, Lutherani, Anglikana, Pentekoste, Sabato, hawa wanaojifanya makanisa yao binafsi sijaona mkweli hata mmoja. Wote ni matapeli wa kufa mtu. Sijui wanapataje haya wanapataje hata hawa watu jamani. Sasa kwamba ana roho mbaya na ngumu sana huyu kaka. Kwa sababu kwamba sasa hiyo ni psychological abuse. Kwa sababu kwamba Masanja is sick. Huyu jamaa anahitaji counseling cause ana internal brain torture. Kwa sababu kwamba mtoto yule copy na paste ya katibu kabisa, lazima achanganyikiwe, lazima umuongelee Monica, maana hatujui huko home Monica anavyonyanyasikwa. Anasema na kweli tukae masikio wazi, soon utasikia Masanja ana mchepuko wake mwingine. Huyu akaja akasema kwamba nyie Masanja mkachanganyikiwa nyie, hayuko sawa kabisa. Yakaja akasema yeye alisema haachani na mkewe na kwamba hakuna mwingine zaidi yake. Sasa mbona kama ana change gear angani? Something is wrong kwenye kichwa cha pasta. Pia yeye pia hayuko sawa. Anasema tutulie tu kwanza. Huyu akaja akasema fanya mchezo, mtoto unaambiwa sio wake ni wa katibu. Tusikilize jamani hapo mahubiri ya Masanja.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, Nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu. Ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, namudu au simudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au simudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Hewa, tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana. Saizi. Kaka mke wangu mzuri. Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu